Wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, nimekuletea salamu hizi tena za upendo za Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anajali sana maisha yetu. Kwa hivyo nikusalimu kwa jina la Bwana. Naamini Mungu amekulinda, amekutunza, ni yeye tu wala hakuna mwingine ambaye ametupa asubuhi njema na kutupatia neno la siku mpya hii ya leo. Naitwa PRAYGOD Zawadi Mgonja, ni mchungaji wa EAGT, nachunga nyuma ya Chuo Kikuu Changanyikeni, kanisa ambalo naitwa EAGT Jesus Village. Kwa hiyo niko tena katika zamu ambayo Mungu amenipa kwa kweli ya kuwa na kitu kikae moyoni changu na cha ndugu zangu, neno lake. Nataka kabla sijalisoma hili neno nipate kumshukuru Mungu. Baba Mungu, nakushukuru tena katika siku ya leo na asubuhi hii, umeweka ndani ya moyo wa mtumishi wako neno litakalo tufaa wote. Huku tunatembea, huku tunaishi, huku tunaambiana, huku tunakumbuka, huku tunasemezana lile neno ulilolipanda. Hata wakati mwingine neno hili likatufanya tukapata cha kusema, cha kupeleka kwa wengine, na bado likawa neno la manufaa kwa wale kama lilivyo la manufaa kwetu. Bwana, sema nasi mtumishi wako, niko tayari katika jina la Yesu, amina. Somo letu la leo nimeliweka, nipa kichwa hiki: jilinde usiwe na roho mbaya. Jilinde usiwe na roho mbaya. Neno hili nimelisikia mara nyingi na matumizi yake ni mengi pia. Watu wengi wanapenda kusema fulani ana roho mbaya. Huyo bwana ana roho mbaya, mama huyu ana roho mbaya. Mpaka wengine wanasema mimi roho yangu haipatani kabisa na yule mama. Yaani mama yule ana roho mbaya. Mpaka unajiuliza mbaya, mbaya, mbaya. Mbaya ni mbaya ni kitu gani? Nakwambia kweli, mpaka unashangaa mbaya, mbaya ni mbaya ni kitu gani? Ana roho mbaya. Mtu akikwambia una roho mbaya, kama amekwambia kitu kibaya sana. Yaani amemwambia una kitu kibaya sana. Roho mbaya ni roho inayoongoza mwili. Roho ikikaa ndani ya mtu inamuongoza mtu. Ikikaa katika mtu inamfanya mtu kufanya kitu. Ikiwa roho njema inazaa mema, ikiwa roho mbaya inazaa mabaya. Kwa hiyo tunaposema huyu ana roho mbaya, lazima ndani yake kunatoka kitu kibaya. Kunatoka wazo baya, kunatoka tendo baya, kunatoka kila kitu kibaya. Kwa hiyo si jambo dogo mtu aliyeokoka akaambiwa una roho mbaya. Lakini wako watu kabisa ambao wako, maana kuokoka na kusema anasali katika makanisa ya watu waliookoka. Maana wanaosali kwetu sasa wanaweza wakachanganyika na watu ambao anasema na kondoo wengine sio wazizi hili, wamejiingiza. Kwa hiyo tunaweza tukakutana na mtu mwenye roho mbaya, watu wote wakanungunika huko nje, wanasema mtu mbaya, roho mbaya, mtu mbaya, roho mbaya. Pia ndio maana hata kwa sehemu kubwa hakuna mchawi mwenye roho njema. Kila analowaza ni baya. Akiona umenenepa anatamani kwamba usinenepe, usiendelee kunenepa, ukonde. Roho mbaya inayochukizwa na afya ya mtu. Tulikuwa na jirani zamani, miaka hiyo, walikuwa watu wasema ana roho mbaya. Neno hilo ana roho mbaya, mpaka sisi watoto tukaanza kujua hivyo tukiwa watoto. Na hata huku nimekuja kwenye miji niliyopita, mikoa niliyopita, nilikuta bado watu wanasema huyu ana roho mbaya.
Hata ukienda hospitali unasikia wanasema huyu nesi ana roho mbaya. Ukienda kwenye shule wanasema mwalimu huyu ana roho mbaya. Sasa hii roho mbaya, roho mbaya, roho mbaya. Nikatamani kusema hivi mbele za mafundisho. Mtu wa Mungu asiwe mmoja wa watu wanaotajwa kuwa na roho mbaya. Kwa sababu sisi tumepokea roho njema kutoka kwa Bwana. Lakini anapokuwa na roho mbaya ni kama huyu mtu roho mwema, roho wa Bwana ameondoka, ndio maana yake. Na badala yake imeingia roho ama ya kuzimu, imeingia na ubaya wa shetani imeingia ndani. Kwa hiyo mtu asione ni sifa ya kuvumilika unapoanza kusikia unaitwa una roho mbaya. Mtu aliye na roho mbaya huwa ana mawazo mabaya. Nikusomee kitabu kile cha Mwanzo 6 mstari ule wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani. Aliona kitu gani mpaka akasema roho ya mwanadamu? Aliona hivi ya kwamba mabinti wa Adamu walipozaliwa wa kike, wale mabinti wa Adamu walipoongezeka, wana wa Mungu waliwaona hao mabinti za Adamu kwamba ni wazuri, wakajitwalia tu. Roho ya kujitwalia tu yeyote waliyemtaka, wakajitwalia wake wowote walio wachagua. Hakuna aliyepewa mke na Bwana, hakuna. Walikuwa wanachagua. Sisi katika mafundisho ya kanisa tunajifunza katika kitabu cha Mwanzo 24 mahali pale Ibrahimu anaposema usimtwalie kijana wangu mke katika binti za wa mataifa, usimtwalie, atwae mke katika walio ndugu. Sawa, walikuwa wanajitwalia, wanaongozwa na roho mbaya, roho isiyoongezeka katika isiyojali Mungu anawaza nini. Mwisho wakazaa watu wanaoitwa manefili, kwa sababu waliongozwa na roho mbaya, wakazaa kitu ambacho sio mtu wa kama tunavyoita mtu, wakazaa mtu aitwaye Nefili. Ndio maana ikaandikwa, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Ni baya tu siku zote. Wanasema anataka wajitwalie wake wote anataka. Mwingine anasema anataka hata alale naye. Hakuna swala la kuoa katika mpango wa Mungu. Imeandikwa apataye mke kwa Bwana apata kitu chema. Lakini hamna anayewaza hayo. Wao wanasema yeyote tu, wanaokota yeyote, wanaita yeyote njiani tu, unashangaa hivi hizi roho zimekuwa mbaya kiasi gani zinaita tu mtu yeyote. Ni roho mbaya, maana zina sura ya mawazo mabaya. Hakuna mtu mwenye roho mbaya ambaye ana mawazo mazuri. Hamna. Kila analowaza ni baya. Roho mbaya inakwenda na tamaa mbaya ya macho na tamaa mbaya ya mwili. Ukishaingiliwa na roho mbaya, unaanzwa na tamaa mbaya ya macho na tamaa mbaya ya mwili. Tukisoma kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 11, Samueli wa pili mlango ule wa 11 mstari ule wa pili, inasema, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Unaona?
Tamaa ya macho ikaangalia ikaona kwa mbali mtu anaoga kule, macho yakawa kama darubini, akasema ni mzuri. Naye Daudi akampeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye. Fikirieni mtu mwenye mke, fikirieni mtu mwenye cheo, mfalme, akiwa gorofani akiangalia tu kule bondeni kule, anaona mwanamke, anasema yule ni mzuri, kamleteni. Roho ambaye inamuona kale kadada, sio kadada, ni mama mke wa mtu. Na hata hapa wameshamwangalia wakajua ni mke wa Uria, anasema kamleteni. Roho mbaya haina adabu ya kusema huyu ni mke wa mtu, ni mume wa mtu. Roho mbaya ikishaingia ndani ya mtu, hakuna heshima ya mke wa mtu, hakuna heshima ya mume wa mtu. Utajijua tu wewe ukiona madalili yanayosema unayaona kwenye maisha yako, ujue una roho mbaya, unayo kabisa. Hii ni roho isiyojali hata na kuheshimu mke wa mtu, inatumia mamlaka. Kwa sababu una cheo unachukua mke wa mtu kwa sababu tu una cheo. Wake za watu sasa ni sawa na wasichana wako tu. Kwa hiyo wote wenye wakubwa wa maofisi, mabosi, wanaweza tu kuagiza tu wanavyotaka, kwa sababu watu wakuja wanaomba kazi, watoto wa wakulima wanaomba kazi, watoto wa kanisa ambao wanataka kazi. Wakikuta mtu mwenye roho mbaya wanaambiwa kwamba wewe unanifaa mimi, kulala na mimi unafaa wewe. Yeye anataka mtu wa kulala naye. Habari ya kuoa yeye si ana mke. Lakini roho mbaya inavuta na mwili wa mtu unavutwa, macho ya mtu yanavutwa mpaka unatenda tendo baya. Unajua wakati nazungumza unajipima, hivi mimi ni mtu wa namna gani? Unajua watu tusipokuwa tunajisikilizisha sauti ya Mungu na kujihoji, tunaweza kujihesabia haki tukawa wenye haki kupita kiasi. Maana tunajipa maksi kwamba tuko salama, wakati usalama hamna. Tuna roho mbaya. Mwanamke mmoja akaenda akakuta mwenzake kliniki amebeba katoto kamenenepa. Kumbe nimekwambia mchawi hakosi roho mbaya. Akakaangalia kale katoto kamenenepa shingo, kana manania shingoni kale katoto. Kakicheka kanacheka kamenenepa. Yule mama akamwambia mwenye mtoto hivi, yani mtoto wako anapendeza, yani amenenepa, kamekaa vizuri, lakini ngoja nikwambie mambo ya ajabu bwana. Mimi kitu ambacho nimejifunza kwenye ulimwengu, watoto wazuri kama hawa hawana maisha kabisa. Yani hicho kitu na mimi nashangaa. Yule akamwambia unasemaje? Akamwambia unadhani watoto wazuri wanakuwa na maisha kama haka? Akamwambia mtoto wangu asema na wewe kitu kidogo. Mimi nikisema hivyo ndio nimesema mambo yaliyopo na kueleza mambo yaliyopo, sio kwamba eti namsemelea mabaya, mambo yaliyopo. Kurudi nyumbani, katoto ni kuugua, mtoto usiku kucha ni kulia, ni kulia, mama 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 mama. Akajajua kuongea vizuri mama hivyo, akipita babake, baba baba, wakasema twende hospitali. Wamefika hospitali wakamelazwa pale usiku kucha, mama mama baba. Wanasema mtoto labda tumbo limefanyaje. Kufika asubuhi alifariki mtoto. Sasa kumwendea yule mtu umwambie wewe ndio ulisema, wala kijijini watu hawaruhusiwi kumsema mtu ni mchawi. Hairuhusiwi. Watu Watu ni kusema tu aliyemsemea maneno mabaya ni mama nani, ndiye aliyemsemea maneno mabaya. Watu wabaya wana roho mbaya, wako tu, wako. Ujiangalie, hata kama hujawa mchawi, lakini kama roho mbaya unayo, utaona wivu wa mtoto wa mwenzio. Unaona wivu, amepata katoto kazuri, kakwako ni keusi, kakwako ni kaimbamba, kakwako sijui ni kanini, kakako nywele hakana. Unaanza kuchukizwa na wawenzio, una roho mbaya. Haikai roho mbaya, roho mbaya haikai na mtu wa Mungu. Katika mambo ya kujihoji na kujipima mpaka ujitambue na kujirudi, ni kujijua una roho gani. Kuna siku Yesu aliwaambia hivi, hamjui ni roho ya namna gani mnayo, hamjui ni roho ya namna gani mnayo. Jinsi walichokifanya kilitafsiri kwamba wana roho mbaya. Mwingine akaniambia yeye ameokoka, lakini wakaambiwa mama nani kule chini amejifungua wiki ya tatu hii, sisi hatujaenda kumsalimu. Wakajiunga wamama watano. Huyu aliokoka akamwende na wale wanne waende kusalimia mama aliyejifungua kwa kushika mtoto. Walipofika pale, kwa tabia ya wamama waliojifungua, mkishakaa anaenda ndani anavalisha katoto vizuri, analeta anakabidhi watu, mnaanza kupeana kwa zamu, na huyu anashika na huyu anashika na huyu anashika. Apewa mlokole akashika, akakakaa, akakabidhi wa pili akashika, akakabidhi wa tatu. Kufika wanne kukatokea kituko. Wale wengine hawajamwangalia sana. Huyu mlokole alipogeuka hivi akakuta yule mama wanne anakanyonyesha kale katoto kachanga ka mtu, amekaingizia titi la mtu ambaye wala hana mtoto, mama mtu mzima, titi ambalo hata alitoi maziwa, amemwingizia mtoto ananyonya. Mtiti wake ule umemlegelea mtoto, anamnyonyesha mtoto wa mtu. Yule mlokole akasema, wewe unanyonyesha mtoto wa mtu? Akasema, nimesahau, nilidhani wa kwangu. Wakamwambia, kwani wewe una mtoto mdogo? Wewe una mtoto mdogo? Akasema, bwana, una mtu unajikuta kama unakumbukia. Ukumbukie uchukue titi la mama mtu mzima umnyenyeshe mtoto aliyezaliwa juzi. Si nimesema jamani, aishe. Sasa yule mlokole anasema kitu kilichonishangaza, hawa wenzangu hawa wote tulionao watatu wengine hawa hawashangai, hawashtuki, hawamzogomi. Mwenye kusema ni mimi tu. Mimi ndiye naonekana na roho mbaya ya kumwandama mtu huyu, wakati mwenye kuchukua titi na kumnyonyesha mtoto wa mwenzie ndiye mwenye roho mbaya. Roho gani hiyo ya kunyonyesha matiti ya mtoto wa mtu? Mchukue titi lako unanyonyesha kila mtu. Wakakaa pale mpaka wanamaliza, mama mwenye mtoto anatoka kule ndani anakuja. Huyu mlokole akaamua kusema, mwenzangu, najua tutaondoka muda ni jioni, lakini wakati ukiwa ndani kumetokea kitu hapa. Huyo mama nani huyo amenyonyesha mtoto wako huyo. Tumemuuliza kwa nini ananyonyesha, asema bahati mbaya. Ukae ukijua kukitokea shida wakufuata ni huyo. Roho mbaya. Sijui amemsemelea nini mtoto wa watu, amemlisha hilo titi. Huyu ajue ana roho mbaya inakaa ndani yake. Ni roho isiyo njema kabisa, haizai mema wala haina nia njema. Ina kusudi baya, kila analowaza ni baya tu moyoni mwake. Lakini roho mbaya hufurahia mateso ya mwingine. Ikiona mtu anateseka inachangamka kabisa, inacheka. Ukiona mtu anateseka unasikia kuchekelea, unasikia raha, unajua na wazo la kwamba akome. Ukishaona unajua na mawazo kama haya, una roho mbaya. Hebu tuangalie Mathayo 27 mstari wa 20 mpaka 21. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi mkutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu.
Basi liwali akajibu akamwambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema, Baraba. Lakini mstari wa 22 anasema hivi, Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubiwe. Watu wote wanasema asulubiwe Yesu mwana wa Mungu. Roho hii iliyosema nani afunguliwe? Baraba. Nani mwasemaje juu ya Kristo aitwaye Yesu? Asulubiwe. Idadi ya roho mbaya iliyokuwa pale siku ile ilikuwa ndio kubwa. Kura iliyopigwa ni kura ya wenye roho mbaya. Yesu asulubishwe, ateswe. Mawazo mabaya, wanafurahia wakisikia fulani amekamatwa, amewekwa polisi, fulani amefanya hivi, wanasema na bado fulani amejifungua katoto sio riziki, mimi nilijua tu. Fulani mme wake amemwacha, tena amemwacha ndani hapo na watoto, yeye ameondoka, amesema hatarudi na ameondoka. Sasa hivi mwaka umeshaisha. Anapiga kicheko kabisa, anacheka. Anasema si alipokuwa hapa alikuwa anajivunia sisi ambao hatujaolewa na tuona kama sio kitu. Yaani mtu mwenye roho mbaya, majibu yao, usikae karibu na mtu mwenye roho mbaya. Unaweza kushangaa hivi, huyu naye, hawa watu wa aina hii wako wangapi? Maana anaongea kila kinachomtoka ni kibaya. Fulani ndoa yake ina matatizo, karibu ameachwa na watoto hapo, sijui mume wake ametoroka. Unasema mimi nilijua kwa sababu nilijua, na alituona kwani sisi ambao hatukuolewa, kwani sisi tulitaka. Maneno ni mabaya tu. Mama, una roho mbaya. Hata kama uko kanisani wewe una roho mbaya. Hivi Roho Mtakatifu tunayemsema ulishawahi kumpata wewe? Mbona unaongea kama Roho wa Mungu hajawahi kukaa ndani yako? Kweli yumo?
Bwana amekuwa akisema nasi mambo mengi ambayo yote ni kwa ajili ya kututakasa, kwa ajili ya kutuhekimisha, ili tupate kumjua sana Mungu na mwana wa Mungu Yesu Kristo, ili haki ya uzima wa milele iwe ni yetu. Baba Mungu, umenipa neema tena kwa ajili yangu na kwa ajili ya ndugu zangu wengi, ili tushirikiane katika neno lako, maneno yako ya uzima. Neno lako lina nguvu ya kutusaidia, kutuhekimisha, kutufundisha, kutuonya, kutufundisha njia tupasayo kuiendea. Mambo mengi yanatendwa kwa neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya mimi na ndugu zangu hawa ambao sasa watuleta mbele zako, useme nasi kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.
EAGT. Sibuka TV.